Karibu mwana kandanda, ni kupitisha katika yale yaliyojiri kwenye viwanja mbalimbali vya michezo. Sasa meneja habari na mawasiliano ya Young Africans Ali Kamwe amesema kuwa wao kama klabu walianza mchakato wa kusafirisha mashabiki wao mapema na wakaona kuna haja ya kuishirikisha serikali kwenye mchakato huu. Anajiuliza hapo, eti tunapendelewa? Sisi tulishaanza mchakato wa safari mapema, zaidi ya mashabiki 30 walishalipa 600,000 za Kitanzania zao za safari. Uongozi ukaona fursa ya kuishirikisha serikali kuisaidia kidogo mashabiki kwenye accommodation. Bahati nzuri Mungu ametujalia serikali yenye viongozi wenye upendo, wakapokea ombi letu, wakapitia bajeti yetu na kwa maslahi mapana ya nchi wakaibeba safari ya mashabiki wetu. Kwa mkurupuko mkubwa, kwa hoja za kitoto kabisa, wameibuka na kudai eti na wao wasafirishwe na serikali kama Yanga. Hii ina tafsiri katika mipango yao, hawakuanza mashabiki wao kwa lolote kwenye hii safari, walishaterekezwa. Hakukuwa na plani yoyote kuhusu wao, ila kwa sababu Yanga wameweza na jambo limefanyika, basi nao kipele kikawawasha. Mkome, hamko levo zetu na mtakaa mfike. Uzembe wenu msitake kuwabebesha lawama viongozi wa serikali ambao kwa kipindi cha miaka hii miwili wamekuwa bega kwa bega kuhakikisha wanasaidia maendeleo ya sekta yetu ya michezo. Mwisho wa nukuu. Ali Kamwe amezungumza hili mara baada ya kuzuka maneno mengi kwenye mitandao ya kijamii eti uongozi wa Mama Samia umewapendelea Young Africans wa kuwasafirisha mashabiki wao kwenda Pretoria kumaliza mchezo wa pili wa hatua ya robo finali kati ya Young Africans na Mamelodi, huku mashabiki wa Simba na viongozi wa Simba wakidai wao kuwa wametengwa. Ali Kamwe amewaeleza namna ambavyo utaratibu kwao ulivyo na namna ambavyo serikali imeweka nguvu yao hatua ya mwishoni. Unaweza kutuandikia kwenye comment, je, ambacho wamekifanya Simba kuulaumu uongozi na serikali ya kwa ujumla ni kuikosea heshima serikali, ni kutaka haki? Je, mipango ilikuwepo ama mipango imekuwepo baada ya Young Africans kupata fursa hii kutoka kwa viongozi? Mimi naitwa Ismail Mshana, NHS Sport TV. Asante mpaka wasaa mwingine.